Hiyo siku moja uliyosema.
Hiyo siku mchana.
Ehe.
Basi jirani yangu akawa amemaliza chakula. Alivyomaliza chakula akaja mteja akauliza chakula, akaambia chakula hamna, akaondoka. Nikamwambia binti yangu, hebu mfuatilie huyo, mrudishe, mwambie sisi huku tuna chakula. Sasa cha kushangaza na mimi nilichokuja kuamini kweli ushirikina upo.
Ha.
Yule baba akasemaje? Kwani na hapa mnapika? Mbona mimi naona kama makolokolo tu, sioni kama hapa kama kuna dalili ya kupikwa.
Makorokoro kivipi?
Nikamwambia yani haoni chochote.
Alikuwa anaona makorokoro gani alikwambia?
Yani hasikumdadisi sana.
Yaani makorokoro labda anaona ile si ushawahi kupitaga sehemu
Magunia mkaa
Labda gereji.
unakutana kuna yale makorokoro, yani mavitu labda ambayo hatumiki, ehe.
yalotumika tumika mavima chakavu.
Yes, ma plastic.
Basi nikamwambia sisi chakula kipo, tukamhudumia kala kaondoka.
Ehe.
Sasa hapo mimi ndo nilipoamini kwamba jirani yangu kweli ananifanyia vitu ambavyo sivyo. Baada ya kodia be
Kwa nini hapo mimi nataka nikuulize swali, kwa nini moja kwa moja ufikirie jirani yako ndo amekufanyia hivyo na labda na sio labda pengine mazingira ndo hayo yapo hivyo?
sababu yu hapana. Mbuyuni mnapajua Mbuyuni.
Ndio.
Yes.
Mbuyuni ipi sasa?
Sasa ni kwamba Mbuyuni hii ya kwenda Tegeta
Maana kuna mbuyuni nyingi. Hii ya kwenda na Manga.
Ategeta huko sio
Ya huku ya napajua pale.
hivi vibaya niko
Nimeishi Salasala mimi.
basi ndo nilikuwa napika pale.
Okay, ehe.
Basi chakula kilivyokuwa kinabaki, nikaona kodi yangu ilivyoisha, nikainua mikono nikaachana navyo. Nikasema labda niingie kwenye chips. Nikaanza na penyewe vifaa vyangu vya chips na vile vya nani nilivyokuwa navyo vya
Okay. Kwa ukabadilisha aina ya chakula.
nikaenda Buguruni.
Okay. Ehe.
Yani
Maana umesikia ile wi.
yani saa pale ndio kabisa naenda labda Buguruni pale chama.
Buguruni sehemu gani? Buguruni sehemu gani? Ah, Buguruni Chama napapata vizuri pale.
Kuna vijana wanachoma chips kwanza ile we.
Wapo wengi.
Yani huwezi amini kwanza siku nzima naishia chapati nani saa 3.
Sanita kavu za mayai au mishikaki?
Akavu, mwingine labda anakuja ya mayai.
Okay.
Basi hivyo hivyo, yani sikati tamaa. Yani mimi huwa sikatagi tamaa. Basi nikaendelea hivyo hivyo hivyo. Baadaye tena nikaja nikaona hii sasa ni kupoteza hela.
Ulikaa muda gani Buguruni?
Buguruni nilikaa kama wiki 2.
Wiki mbili. Nini ambacho maana anavyozungumza hapa najaribu kupata maswali kadhaa.
Sawa, karibu.
Uliingia kwenye hii biashara ya mama lishe kwa sababu ulikuwa unataka ajira tu basi ile, kwa sababu nijishikilizie hapa, ama ni mapenzi yako kweli kutoka moyoni?
Na si kitu mapenzi.
Tunajifunza leo kutoka kwako wenzio.
Kwa kweli mimi niliingia tu ili nipate kipato.
Mkwanja.
Umeona sasa mambo haya.
Pesa.
Nisikae bure tu.
Ndio.
Ndio.
Maanake kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni ni issue sana.
Mwili unauma.
Nikasema labda nikiamka nikachekecha yake, unajua huenda nitapata kipato kitanisaidia kujikimu nyumbani kwangu,
Na wewe kupika unajua. Sawa sawa.
Aha.
lakini ikawa tofauti.
Mimi nikuulize swali si la kizushi. Wewe una picha gani kuhusiana na sekta ya chakula, yani kwa ujumla ni biashara ya chakula?
Ndio.
Umepata picha gani baada ya kupigwa kwenye mama lishe ukapigwa na kwenye chips? Una picha gani?
Yani sijui. Yani mimi naona tu ni biashara, labda kwa vile mimi
Haikukulipa.
Haikuweka kwako.
haikunilipa,
Na haukuwa na subra kuisubiria maana wiki mbili kwa miezi 6.
lakini wengi mpaka naingia walikuwa wananipa ushuhuda, wanasema kwa kweli biashara ya chakula haijawahi kumtupa mtu.
Of course mwenyewe nasikia.
Haijawahi kumtupa mtu. Na mimi nikashawishika, nikanunua vitu vyangu quality kabisa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi viko vimelala ndani.
We.
Vimelala na pesa.
Haiwezekani.
Yaani ule mtungi mkubwa na lile jiko la gesi lile la ujasiriamali, vyote ninavyo.
Mfano unakutana na mtu ambaye anataka awe mama lishe hapa saizi.
Kufanya ehe.
Anataka ushauri kutoka kwako. Kutokana na wewe ambacho ulichokipitia. Unatakiwa umshauri huyu mtu aingie kwenye umamalishe sasa hivi kwa sababu ni unalipa. According to anavyosema. Utamshauri nini? Wewe ni mwalimu pia.
Kwa kweli nitamshauri aingie tu. Nitamwambia ingie. Biashara ya chakula kwa kweli inalipa kama hutopata changamoto na ukiwa na wateja wako. Unajua wateja sasa hivi ni unawatafuta.
Agi, angalie mic, achana na nyoka. Angalia.
Wateja sasa hivi unawatafuta. Mteja haji. Kwa system ya sasa hivi biashara ya mamalishe, mteja unamfuata kama hapa na mwenge. Utatumia, utajua mwenyewe utampelekeaje chakula. Lakini biashara ya chakula ukipata, biashara ya chakula inalipa sana sana kama una wateja wako wa uhakika, hata kama ni wateja 10 tu kwa siku.
Kwa kweli biashara ya mama lishe inalipa. Ni mimi tu nilipitia changamoto ambazo nilikata tamaa mapema kwa kweli.
Jirani yako alikuwa anakuroga. Jirani alikuwa anamroga.
Au unajua changamoto juu ya changamoto.
Inakuwa changamoto.
No, kuna ile statement uliisema mpaka nikajikuta nimecheka.
Kwa changamoto.
Ukasema mwenzangu, saa ngapi ilikuwa kinachacha sasa? Hebu tusimulie.
Yaani unapika chakula saa 4.
Ndio. Asubuhi.
Asubuhi. Sababu tukishamaliza tu ile chai tunaingilia kupika cha mchana. Saa 8 chakula. Ulishawahi kuona ubobo unachacha unalendemka hivi?
Saa 8 mchana.
Saa 8 ubobo unalendemka.
Haukupita.